Wanachuo tulishindwana, tukaamua kuachana. Nikaamua nitulie na mume wangu, lakini sasa ni kipindi kirefu kimepita, sioni dalili yoyote ya kushika mimba. Sijui shida ni nini.
Mi nahisi tatizo liko kwa mmeo. Haiwezekani muda wote huo usishike ujauzito. Jaribu na upande wa pili, jaribu kutoka nje ili kusudi upate uhakiki kuwa mmeo ndo ana tatizo ama ni wewe.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Sasa pale nyumbani kuna kijana ananisumbuaga sana, ananifuatilia ni muda mrefu, nampotezeaga tu. Sasa inabidi nikafanye hivyo hivyo hiyo njia ulioniambia, tukajaribu. Huenda ulioniambia ni ya kweli. Nashukuru kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi.
Father,
Karibu.
bwana, mimi kilichonileta hapa, kuna changamoto ambayo nakutana nayo kwenye haya maisha.
Ndio.
Yeah. Mimi mke wangu nimeishi naye muda mrefu sana,
Ndio.
lakini hatujafanikiwa kupata mtoto, na tumehangaika sana, madawa ya kila aina ya kunywa, lakini hatujafanikiwa chochote.
Yawezekana una tatizo wewe au yeye. Sababu hivi vitu bwana kuvipatia ufumbuzi ni vigumu. Lakini inatakiwa utafute mwanamke mwingine ili upate ufumbuzi. Tafuta mwanamke mwingine, tembee naye, kiweza kumpa mimba basi imeisha.
Nifanye nini ili uweze kupata huyo mwanamke? Kwa sababu sasa hivi wanawake hawaeleweki, yaani ni wajanja wajanja.
Kuna binti mmoja huwa namuonaga yuko mtaa, sijui mtaa gani, lakini sio mbali. Ila kuna binti namuonaga ni mzuri. Binti ametulia yule. Hata ikitokea umembebesha mimba, unaweza hata ukamuoa. Kwa sababu ni binti ambaye ametulia sana.
Asante sana kwa ushauri wako.
Yeah.
Nafikiri nitalifanyia kazi swala lako ulioniambia. Ushauri wako ni mzuri sana.
Nakutakia utekelezaji mwema.
Utanisaidia.
Haina shida kwa sababu hayo yote ni ya wanaume. Yanatukuta wanaume wote. Kwa hiyo nitakusaidia.
Yaani nimetembea na wanaume wengi hadi nakaribia kumaliza mtaa na sioni dalili zozote za kushika mimba.
Tatizo anatembea na vitoto, yupo kiboko. Yaani naamini nikikupeleka pale, yaani unatoboa haraka sana. Je, upo tayari nikupeleke?
Nipo tayari, maana siku zangu za hatari ndo hizi.
Basi haina shida, ngoja nifanye mawasiliano naye kisha nitakurudia ili kusudi nikupeleke.
Sawa.
Sawa?
Ndio. Niko kwa mzee Chambi hapa. Si huyu mzee anafuga fuga vimbuzi hapa? Hapo hapo njoo. Nasikia?
Ndiyo.
Kuna kijana anakuja hapa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ondoa shaka.
Haya, hamna shida.
Haya.
Father. Habari za kuja Father?
Salama.
Kwema kabisa.
Tupo.
Asante sana.
Ndio huyu binti. Huyu.
Ndio.
Nilikwambia nitakuunganisha naye. Kwa huyu mzee nimemuona mtaani hapa. Kwa hiyo haina shida.
Nashukuru sana.
Mimi niwaache sasa.
Ndio.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Na imani hakitaharibika kitu.
Ndio.
Haya basi sawa.
Asante.
Haya, bye.
Wow, unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel Malaika. Wow, jina zuri. I love you. Nakupenda sana.
Asante.
Nafikiri tunaweza tukaondoka.
Mume wangu,
Yes baby.
nilikuwa naomba kesho niende nikamwone rafiki yangu, yeye na mwanae wote wanaumwa,
Rafiki yako yuko wapi?
maeneo ya Isamilo huko Genge la Ema.
Kumbe wako hapa hapa Mwanza.
Ndio.
Ni sawa. Maana na mimi kesho pia nina safari ya kwenda Geita. Napeleka biashara. Lakini ukienda huko uwahi kurudi.
Sawa mume wangu. Nilikuwa naomba ukisafiri basi wahi kurudi.
Kuhusu hilo usijali.
Za siku shogangu,
Ni nzuri tu shoga yangu.
umepotea,
Mi nipo tu rafiki yangu.
huonekani.
Ndugu yangu niliolewa, lakini ni muda mrefu sasa sijashika mimba.
Mimi nakushauri shogangu, uende tu kwa mtaalamu, kwa sababu haya matatizo mengine yanakujaga sio ya kawaida, huenda ni mkono wa mtu.
Kwa mtaalamu nimeshaenda, lakini katika kwenda nilienda kuchukua dawa za kwenda kuzuia mimba. Maana huyu mwanaume niliye naye hakuwa chaguo langu. Kwa hiyo nilienda kuchukua dawa za kuzuia mimba.
Inabidi urudi kwa yule mtaalamu aliyekupa dawa afungue hichi kizazi.
Umenipa wazo, itabidi nirudi kwa mtaalamu. Mtaalamu, nadhani unanikumbuka. Mimi ndo dada yule nilokuja kipindi kile unisaidie dawa ya kutokushika mimba. Kwa sasa nimekuja mganga unisaidie ili niweze kushika mimba.
Dada, yote nimekusikia, ila we dada ulikosea kitu kimoja. Dawa niliyokupa ni dawa ya kuua kizazi, maana yake hutazaa tena, na mimi nimeharibu kila kitu.
Mganga, umeniharibia kizazi. Mganga, umeniharibia kizazi.
Wewe ndio uliyeyataka.
Umeniharibia kizazi mganga.
Wewe naomba utoke, toka kwangu. Ulikuja kwa shida zako, umekuja nimekusaidia, ulichokuwa nakitaka nimekupa.
Unajikuta nani? Nakuuliza wewe kama unajikuta nani? Yaani umenitumia na bila kunipa pesa yoyote. Unanitaka nini?
Ah, kio. Kwa uzuri gani kwanza ulionao wewe? Uzuri gani? Huu mtaani kila mtu anakujua kwamba wewe ni cha wote. Sasa wewe unakuja kunitisha nini? Kwanza lione kitandani mwenyewe kama gogo, lione kwanza. Kwenda huko.
We subiri, dawa yako ipo, nitakuonyesha. Mume wangu,
Na
yaani kwenye huu mtaa sina amani kabisa.
kivipi tena?
Kuna mkaka mmoja alinitongoza nikamkataa. Amekuwa akinisumbua sana. Yaani nikienda sokoni amenizibia njia kila sehemu. Nikikutana naye ananipiga, ananionea.
Yaani mtu kukutongoza ukamkataa ndio anakufanyia visa kiasi hicho?
Ndiyo.
Yukoje huyo kijana?
Ni mwembamba mrefu mrefu hivi. Anapenda kuvaa nguo za special.
Ah. Mweusi mweusi hivi, mrefu mrefu mwembamba.
Ndio.
Nishampata. Huyo mbona ugali tu. Nina damu zangu kama ngapi? Kama mbili hivi. Damu moja inaitwa Ugisa Konta. Nyingine inaitwa Boflo. Yule ugali ni kufinyanga finyanga tu matonge. Ngoja sitamuonyesha.
Sawa mume wangu.
Oa kibegi. Sasa unasikia? Yule jamaa sasa anapita hapo.
Uhakika jeshi.
Au sio? Sasa sisi tunamfinyanga, tunamtengeneza vile vile, au sio?
Ama nini?
Yaani hamna kupinga, au sio? Abofro unasemaje?
Sasa sikiliza sasa. Hapa cha kufanya kumsikiliza mhusika mwenyewe. Hata akisema kwamba tumtoe kichwa tukining'iniza, sema mimi hata kusema nitoe makengele ning'inize mimi nifinyange mfinyange ni yale mimi haina noma mwanangu namalizaga mimi.
Vile vile.
Huwa naburuza mimi mwenzio.
Sema nini? Huyo mwamba anaishi hapo kati.
Asi.
Alafu nimemfuatilia kwa nyuma kwa nyuma. Lazima apite hapa kwa maana kila day lazima apite hapa.
Asi.
Kwa hiyo hakika lazima tuishi naye.
Asi, kwa hiyo leo siku ya leo second stage.
Yaani leo biriani kuku alinazi lazima kuku achinjwe ama nini?
Yenyewe.
Leo napiga gala gala, nasema gala gala. Lazima gala gala chini hapa siku ya leo mimi lazima namaliza. Nikwambia sina mchana mimi mwenzangu ndani ya kazi kama hii hapa mimi mwenzio.
Wabigi. Njoo. Suje.
Sasa unahitaji mwanangu hivyo kiboya.
Au unasemaje? Tutembee, turudi kule. Watembea basi mshamba, mshamba wewe tembea piga kati pale. Mshamba wewe.
Weka kwanza hapa mjinga nini.
Watulia vile vile.
Nyie mbona siwaelewi mwanangu?
Wewe ndio unajua kutembea na wake za watu au sio? Unaleta shoba mtani kwetu unazingua vile vile au nini? Sikia, watoa hiyo nani?
Watulia basi, kaa chini.
Tulia vile vile.
Sasa subiri sasa kwanza nani?
Watoa hiyo mshati.
Sasa mbona siwaelewi mnataka nini?
Toa mshati huo kwanza. Oh, vile vile.
Ah mwanangu.
Vile vile wanangu, au unasemaje?
Subiri basi navua mwenyewe mwanangu.
Tulia hivyo hivyo huku unavua.
Bua basi.
Tulia, oh, tulia. Wa mshamba, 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 mshamba. Tulia.
Wapi mwanangu?
Sasa wanangu mambo gani haya mwanangu?
Sijamaliza kuchukua vyangu mimi mwanangu.
Nani kwambia ukae? Unakuja kuambia ukae.
Sasa wanangu na mambo gani sasa?
Una mimi nani kwa? Nani ukae? Simama. Simama juu.
Simama basi bigi vipi?
Sasa wanangu mambo gani sasa haya?
Simama juu. Utakaa kama ni kaa chini.
Ndio mwanangu.
Oh, tulia mshamba, tulia, tulia vile vile.
Simama kwanza, simama.
Sasa tuongee shume alipo mwanangu.
Ongea juu wewe mwanaume. Wewe mwanaume. Wewe mwanaume.
Tulia, toa shati.
Sasa wanangu mambo gani sasa?
Toa t-shirt. Toa t-shirt hiyo mwanangu, unasema tu na t-shirt hapa.
Mwanangu yani wewe ndio wa kumzuia wife wangu asipite hapa wewe.
Ona wake za watu.
Za watu unazuia njia alafu unatongoza vile. Toa pasta mwanangu.
Wala kuzuia wake za watu kutembea njiani
Hamna mwanangu.
Oh, vipi mshamba unaleta
la uongo.
Ah mwanangu.
ushamba mwanangu. Inama.
Oh, inama mwanangu.
Ah mwanangu ni nani tena?
Oh, inama.
Mshamba wewe, oa. Oa, uliza mtaa mzima Ugisa ni nani mshamba wewe?
Jinga wewe.
Mimi ndo konta mtaa mzima unanizingua mshamba.
Mimi nataka nichukue makengele mimi.
Wenzetu mwanangu.
Mwanangu wewe. Tulia basi mwanangu.
Sema na hii mwanangu. Oh, chukua hii hapa. Mwana wewe chukua hii. Ah, kumbe viatu. Oh, Ugisa. Chukua hii hapa.
Baby, unajua mimi najisikia kuumwa.
Niambie mama.
Unajisikia kuumwa?
Ndiyo, najisikia vibaya, naishiwa nguvu.
Unaishiwa nguvu.
Ndiyo.
Alafu unajisikia vibaya vibaya. Hewa. Mimba hiyo baby. Una mimba.
Mimba?
Ya, una mimba.
Hapana baby, kwa sababu nimeshapima. Nimeonekana nina UTI.
UTI? Ah. Angalia simu yako nisipasue, shika. Kwa hiyo sio kwamba una mimba kweli wewe?
Hapana.
Na umepima lini?
Jana.
Na umeambiwa ni kiasi gani labda matibabu?
Kwa sababu wameniambia sindano 5. Kwa hiyo kila sindano ni 5,000.
Ni 5,000 ambao ukiunganisha inakuwa kitu kama 25.
Ndiyo baby.
25. Ni sawa tu, ngoja nikupe hela. Hii hapa. 30,000 hiyo. Hamna haja ya kurudisha change. Nyingine itakusaidia kwenye.
Sawa, asante baby.
Haina shida.
Kama nakupenda.
I love you.
I love you too.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hii hapa.
Naipokea.
Asante sana.
Bye.
Haina shida. Father, bana mimi nimekuita hapa kuhusu mchongo wetu.
Ndio.
Umedunda. Maana yule mwanamke uliyeniletea ni yale yale tu. Mara ma UTI, mara michango, sijafanikisha kitu.
Kwa hiyo tunafanyaje? Au wewe ndio utakuwa na tatizo?
Father, nafikiri mimi sina tatizo. Kwa sababu gani nasema sina tatizo? Sijawahi kubahatisha mwanamke ambaye ana tatizo. Kwanza mimi nashukuru sana kwa msaada wako uliotoa.
Ndio.
Ngoja tu nifanye utaratibu mwingine mimi binafsi.
Sawa, lakini cha kukushauri sasa, uende ukapime. Yamkini wewe ndio utakuwa na matatizo, unasingizia tu watoto wa watu. Ukapime. Sawa?
Asante sana Father.
Haya, mchana mwema.
Asante, ubarikiwe.
Haya.
Haina shida.
Basi sawa.
Mkoa. Hiki ni nini? Nakuuliza wewe, hichi ni nini? Viatu vichafu. Nguo zangu chafu. Hivi mbona umebadilika hivyo? Nakuuliza wewe, mbona umebadilika hivyo?
Kwanza nijinyooshe. Nisikilize wewe mwanaume. Kwani wewe huoni ulichokibeba? Ndio kwanza picha linaanza. Leo tafua hizo nguo hizo, ufue.
Hivyo ndo unanijibu hivyo?